Shop with Paula.
Yeah.
Ah, na hii huku pia.
Zote zote.
Vyote.
Familia Jua Kali matajiri sana.
Mungu ni mwema.
Sawa sawa. By the way, leo mmekuja kwenye shughuli ya pande mbili. Pande ya mwanafamilia mwenzenu Zailisa, familia ya Jua Kali na shemeji yenu Haji Manara. Tuanze kuizungumzia hii shughuli kwenu, mmeipokea vipi? Tuanze kwako Alice.
Tumepokea vizuri kwa furaha na shangwe kwa sababu ni jambo zuri. Unajua watu wanapotaka kukimbia dhambi ya uzinzi ni hata Mungu pia anafurahia. Kwa ni kitu kizuri.
Sahihi. Mko naye sambamba Zailisa kwa asilimia ngapi?
99%. Tuko naye 99%.
Eh bwana, ifanikiwe swala.
Yeah. Ye kabisa.
Na leo mtafarijika kuona anavalishwa pete.
Sana, yani ndio kiu yetu.
Ndio tukio ambalo mnalisubiri kwa sahihi kabisa.
Kupita kiasi.
Kwa upande wako kuhusiana na tukio la leo?
Tukio kama mnavyoona tumejipanga kuenjoy, tunawatakia furaha na kila kitu, yani hakuna kingine.
Ndio. Ndio.
Sahihi.
Walioyapanga yakatimie. Sisi tuko kusupport no matter what. Yeah. Cause alipo tupo
Alipo tupo.
Sasa sema Zailisa kijua kali anawakilisha vyema eh?
sana.
Sana kupita kiasi.
Ni balozi, tushampa ubalozi tayari.
Ah?
Ndio.
Mwaka ndo kwanza umeanza tu kamsha balaa.
Mungu ni mwema, ni baraka hii.
Sawa sawa. Sasa Alice, kuna habari za shemeji yako Harmonize. Juzi hapa tuliona uli comment pale wa kumkaribisha Hawa wake Harmonize kwa faraja kwamba umefarijika hivi. Kumbe habari za tangu 2017 alisikia unazijua na umenyamaza.
Sijui mimi. Mwenyewe niko surprised kama watu wengine Instagram. Sijui kitu jamani.
Eh?
Najuaje hivyo vitu jamani vya mahusiano? Si ni vitu vya watu wawili.
Kweli dia, huwezi jua.
I can't know that. Mimi pia nilikuwa surprised.
Uli comment pale.
Nilicomment nimemwita Blaza Adamu kama watu wengine jamani. Sio kila mtu anamuita Adam saizi au hujui kama saizi anaitwa Adam.
Sawa sawa. Ila umepokea pesa.
Sasa nikatae mimi ni nani? Kama wenyewe wanapendana, hata nikikataa si nitakuwa ni mchawi. Wenyewe wanapendana. Siwezi kukataa. Hata nisipopenda inabidi nichukie kimoyomoyo, nikipenda nipende kimoyomoyo. Kila kitu yani nifanye mwenyewe. Kwa sababu hata nikisema sipendi haiwabadilishi wao kupendana. Yes.
DJ alitudanganya.
Sasa va DJ mimi sijui. Mimi rafiki yangu ni Harmonize. Vya DJ mimi sijai kuongea naye. Ningemuhoji, si yuko hai?
Yupo.
Hajafariki, anaweza akajijibia.
Ila wewe mwanzo ukupokea vyema hizi story mtandaoni.
Kwa nini sizipokee vyema? Mimi havinihusu. Mimi chochote sawa tu, mtu anachojisikia yeye kama roho yake inaridhika, yuko happy. Sawa, mimi ni kwa nini nichukie? Mimi sio ex wa Harmonize, sio mpenzi wake, ni rafiki yake, kwa nini niumie? Ni sawa tu, mimi alipo pia nipo.
Inawezekana ile ngoma ilitoka juzi na Marioo pendwa sana kwako.
Sana, yani na iko on repeat on my car, darling.
Sikia kama umelifurahia hili jambo.
Ni kitu cha kawaida jamani. Sasa mtu mimi nadhani hata Biblia au sijui misahafu inahubiri upendo. So ni kitu sawa tu kama watu wanapendana. Ingekuwa kuna vita watu wanapigana afu nashabikia, ningekuwa mchawi. Lakini kama ni upendo, sina tatizo.
Unaishi vizuri na mawifi zako.
Wifi yangu ni nani?
Si hawa.
Hawa mimi simfahamu, sijai kukutana naye kwanza.
Si kaka yako ni Adamu yule.
Adam ni kakaangu, lakini Hawa wake sijai kukutana naye.
Hajatambulisha rasmi.
No, mimi hajanitambulisha.
Sawa sawa. Mimi Mazi anaendeleaje?
Mungu ni mwema, she's doing good kwa kweli. Mungu ni mwema sana. Anaendelea vizuri sana.
Rafiki yangu sikukuona Mimi Mazi au ulikuwa?
Ukuniona? Wewe ulikuwepo kwani? Ulikuwepo? Lini?
Si mlikwenda kumwangalia?
Hujaangalia vizuri.
Hujaangalia vizuri, kagua.
Hujaangalia vizuri. Au labda imekuchanganya but hujaangalia vizuri.
Ukikagua utaona kama alikuwepo.
Ukagua utaniona. Yaani
Mimi nilikuwepo pale pale.
Hapana.
utaona tu mtu mfupi yule utajua yupo.
Dadangu.
Ni maisha ya kawaida kama yaliokuwepo yanaendelea.
Sasa. Basi waambie mashabiki zako kwamba bwana Karen Simba na Harmonize ilikuwa ni swala tu la kifamilia.
No, siwezi kuambia kwani si wanaona.
Kwa hiyo wachukuliwa wanavyoona.
Ah, yes.
Sawa sawa.
Oh.
Inawezekana umejifunza kutokana na hichi ambacho kimeendelea leo, swala la Zailisa na Haji Manara. Kwa upande wako tutegemee lini swala kama hili kwa Karen Simba?
Muda wowote kiukweli.
Sasa
Oh, okay. Tumeona ukaribu wako na Harmonize na pia umesema ulikuwa na ukaribu na Posh. Kwa kweli nani Harmonize unamwangalia vipi? Ni mwanaume wa aina gani? Iwe tahadhari kwa rafiki yako ambaye ni Posh.
Siwezi, no, siwezi kumwongelea kwa sababu sio mwanaume wangu. Kwa hiyo sijui upande wake wa pili. Yeah.
kwenye movie 2024 Caren Simba tusubirie nini mabalaa yako pia?
Kikweli kuna mambo makubwa mazuri sana. Kwa hiyo mashabiki zangu na watu wanaonipenda, get ready.
Sawa sawa.
Yeah.
Ni mwendelezo wa zile tamthilia au tegemee Caren Simba one day ana project yake naye?
Kwa project yangu sasa hivi no, ila kuna project mpya inakuja nzuri zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Ambayo ni maandalizi chini yako pia.
Sio chini yangu, ya watu wengine, madirector wetu wakubwa.
Sawa sawa. Kipi sio sahihi kwa Caren Simba kwa anayoendelea mitandaoni, labda akiwa anaambiwa Caren Simba labda anafanya kitu fulani, labda kitu gani ambacho mashabiki hawakujui kuhusu wewe na sio sahihi kabisa?
Kupretend. Mimi sijai kupretend. Kwa hiyo
Nani rafiki yako sana kwenye industry ya music?
wa kike wa kiume?
Wa kike kwanza.
Wa kike najuana nao lakini ile urafiki tunajuana tu. Yes.
Wa kiume?
Tunajuana nao yani.
Sawa sawa.
Yes.
Na baada ya kufanya vizuri kwenye ngoma ya Single Again ya Harmonize, ni msanii gani ambaye akisha ku approach msanii mwingine kufanya naye ngoma kama video queen?
Okay. Wameni approach wengi, sema tu ni mimi nakuwa ninapishana. Yani siku ambao wanatamani mimi nifanye nao kazi mimi sipo. Yes.
Ni msanii gani ambaye unatamani baada ya Harmonize mwingine?
Yoyote, yoyote. Lakini
Diamond Platnumz kisha ku approach kufanya naye
yes, lakini sikuwa nisikuwepo yani nilisafiri.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi bwana Caren Simba, oh,
Kuna muda uliniambia Caren Simba sasa hivi anaimba. Tuambie kuhusiana na hilo.
Yes. Naimba lakini sio ile official. Yeah.
Anafanya for fun.
No.
Yeah, nilifanya tu Madi alinishawishi, kwa hiyo nikafanya naye, then ikawa kitu kizuri. Kwa hiyo nitajaribu kuendelea kukifanya ikiwa poa. Sawa.
Kuna msanii wa kike ambaye anakuinspire labda kibongo bongo?
na baadhi ya nyimbo
Wa kwenye Bongo Movie?
Kibongo bongo, msanii wa kike wa
Yes, kina Nandy, kina Zuchu, wapo wengi.
Ilisha kutokea kwa date na wanaume wawili bila yeye mwenyewe kujua au kujua kwa kujua pia?
Yaani nikadate na wanaume wawili mimi alafu nikawa najua mwenyewe.
Ukawa unajua.
Nikawa najua vipi?
Yaani unajua kwa na date na lakini una spare time na kila kitu.
Sijawahi.
hawajuani wao.
Sijawahi. Yeah.
Okay, hawajua.
Mfano labda kama ikitokea hivyo kwa wewe, labda gani,
Nikikupenda nimekupenda. Siwezi, nikikupenda wewe imetosha basi.
hebu mwombe maneno matamu mtu nani, mtu ambaye unampenda
Nampenda sana na imani.
Caren Simba.
God and protects.
anaitwa nani?
Ah, no, no.
Nani?